Wamjue yeye ni ngome na shime ya uzima wao. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki, umisionari, ni kanisa linalotembea tena kwa umoja na mshikamano katika kutangaza neno la Mungu. Wote wamjue yeye ni ngome na shime ya uzima wao. Mshikamane enyi waumini, kueneza sifa za Kristo ulimwenguni kote, atukuzwe Mungu. Tushikamane enyi waumini, kueneza sifa za Kristo ulimwenguni kote, atukuzwe Mungu. Sinodi yetu asa tuwe na moyo wa shukrani, tumshukuru kwa kila jambo, tumpendeze Mungu wetu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki, umisionari, ni kanisa linalotembea tena kwa umoja na mshikamano katika kutangaza neno la Mungu. Wote wamjue yeye ni ngome na shime ya uzima wao. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki, umisionari, ni kanisa linalotembea tena kwa umoja na mshikamano katika kutangaza neno la Mungu. Wote wamjue yeye ni ngome na shime ya uzima wao. Tushikamane enyi waumini, kueneza sifa za Kristo ulimwenguni kote, atukuzwe Mungu. Tushikamane enyi waumini, kueneza sifa za Kristo ulimwenguni kote, atukuzwe Mungu. Tuwe na upendo kwa kila mmoja, tushirikiane na kusaidiana bila ubaguzi, utume mwema. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki, umisionari, ni kanisa linalotembea tena kwa umoja na mshikamano katika kutangaza neno la Mungu.
Wote wamjue yeye ni ngome na shime ya uzima wao. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki, umisionari,
ni kanisa linalotembea kwa umoja na mshikamano katika kutangaza neno la Mungu. Wote wamjue yeye ni ngome na shime ya uzima wao.
Mshikamane waumini kueneza sifa za Kristo
ulimwenguni kote, atukuzwe Mungu. Tushikamane waumini kueneza sifa za Kristo ulimwenguni kote, atukuzwe Mungu. Tumekutana tena wana parokia ya Kasangezi. Leo ni furaha na shangwe kubwa, leo ni furaha na shangwe kubwa. Tumekutana tena wana parokia ya Kasangezi. Kuwakumbuka ndugu zetu mashahidi wa Uganda walioitetea imani ya Ibuka, Mgaga, Mgaga Byabila, Achila, Achila Kiwanuka, Adolfu, Adolfu Ludigo, Mukasa, Mukasa Anatoli, Atanasi, Baze Kuketa, Gonzaga, Gonza na Luka. Waliuawa kwa kuchomwa moto, wengine kama Dionisi Sekugwao, Andrea Kagwa pia na Wema Wakali. Hao waliuawa kwa kukatwa vichwa, pamoja na mateso, mateso makali hayo walivumilia, walivumilia, walivumilia kwa matumaini, walishikilia, walishikilia, walishikilia imani yao. Ndipo tarehe 18 mwezi wa 10
mwaka 1964 Baba Mtakatifu Paulo wa Sita aliwatangaza kuwa watakatifu wa mbinguni, na sasa tuwaombe watuombe. Aliwatangaza kuwa watakatifu wa mbinguni, na sasa tuwaombe watuombe.
Nasi wakata tupate nyayo zao, tusililie imani ya kanisa, tuwe mfano wa kuigwa na kila jamii, tujitambue watakuwa ni nguzo ya kanisa, tujiepushe na matendo maovu, ulevi, ujambazi, uvutaji bangi na uvivu. Kwa maombezi ya mashahidi, kwa maombezi ya mashahidi, mashahidi wa Uganda, tuvishinde vishawishi, tuyashinde majaribu, tukaeneze upendo, chuki kwetu iwe mwiko, ili tufurahi na mashahidi wa Uganda huko juu mbinguni. Mwisho kwa kata wote tukutane tena.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Tuko nje ya muda. Muda umekwisha tafadhali. Muda umekwisha.
Mtazamaji wa LIBE Tz, ni tamasha la kwaya kutoka parokia Mtakatifu Agustino wa Hippo Kasangezi, Jimbo Katoliki la Kigoma, tunaposherekea sikukuu ya watakatifu mashahidi wa Uganda Kwaya takriban 27 kutoka vigango mbalimbali vya parokia ya Kasangezi vimeweza kuhudhuria.
Bikira Maria Mpalizwa.
Mgeni rasmi Padre Liberio Simoni. Karibu uweze kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa tamasha hili. Karibu. Kwaya Mtakatifu Petro Sesao.
Nifungulie, Mungu wangu nabisha hodi, naja kwa nyimbo nzuri, nikipiga vigelegele, e Bwana nifungulie. Hodi, nifungulie, Mungu wangu nabisha hodi, naja kwa nyimbo nzuri, nikipiga vigelegele, e Bwana nifungulie. Nitakuimbia pia zaburi, nitakupigia pia makofi, nikusifu, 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 nikusifu milele. Nitakuimbia pia zaburi, nitakupigia pia